Naam, mtazamaji wa TBC Digital, bila shaka hujambo, na katika kipindi cha Jukwaa la Chamwino basi tunakwenda kuangalia leo tunakwenda kutupia jicho katika Wizara ya Maji. Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba Wizara ya Maji ni moja ya wizara ambayo katika serikali ya awamu ya sita imefanya makubwa, lakini wizara hii inaongozwa na Jumaa Aweso, na kama ilivyo ada, basi tutafanya uchambuzi kuhusiana na Wizara ya Maji, na siko peke yangu, niko na Lugenzi Kabale. Lugenzi, unakubaliana na mimi kwamba Wizara ya Maji ni moja ya wizara ambayo imefanya vizuri katika serikali ya awamu ya sita?
Anet, ningeshangaa kama usingelisema hilo. Kwa kweli Wizara ya Maji katika serikali ya awamu ya sita ni moja ya wizara ambazo zimechomoza sana katika utendaji na utekelezaji wa majukumu yake. Labda jambo jema ambalo watazamaji wanapaswa kulifahamu, kila wizara, kila waziri amesimama kwenye nafasi yake na ametekeleza matarajio ya Watanzania. Lakini katika utekelezaji hata wanafunzi darasani, yani wapo wanaofanya vizuri, wapo wanaofanya vizuri zaidi,
Lakini na kila wizara imefanya vizuri kwa namna yake,
kwa nafasi yake. Lakini leo tunaitazama tu Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso Wembe Jembe. Huyu mheshimiwa kwa hakika amesimama kwenye nafasi yake, lakini kubwa zaidi ameweza kujipambanua ya kwamba yeye anatafsiri kwa vitendo na kwa ufasaha zaidi maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Pongeze sana vibarua vijana wetu wa Kitanzania. Tunaona mradi mkubwa unajengwa, lakini tunaona vijana wengi wa hapa hapa nyumbani na wa Tanzania wanaweza kufanya kazi. Mimi napata faraja kubwa sana. Kubwa ni waombe tuendelee kuwa waaminifu katika kufanya kazi, ili hivyo siku moja miradi hii mikubwa tuweze kujenga sisi wenyewe. Kwa hiyo imani hiyo ipo, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutuelekeza Wizara ya Maji kuwapa sapoti wazawa ili kuhakikisha kwamba wanajenga miradi ya kimkakati ili nao waweze kunufaika na kazi kubwa na nzuri na mapambano ambayo anayofanya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais hasa katika eneo la maji kuhakikisha tunatumia Ziwa Victoria, wananchi wa Chato, wananchi wa Geita wanakwenda kutumia maji ya Ziwa Victoria. Nataka niseme nimefika hapa, kazi imefanyika kubwa naendelea kufanyika. Nataka niwatie moyo na nataka nijikomiti hapa. Hii kazi ambayo tumeianza tunakwenda kuimaliza na wananchi wa Chato wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.
Naam, asante. Na katika kuyafanikisha mengi yanayohusu sekta ya maji, bila shaka tuna mfuko wa maji. Tutizame huu mfuko wa maji, kazi yake kubwa hasa ni nini?
Mfuko wa maji wa Taifa ni mfuko ambao ulianzishwa mahususi kwa ajili ya kupata fedha za kutekeleza miradi ya maji nje ya bajeti kuu ya serikali. Kama ambavyo umeona huko nyuma tulichambua utaratibu wa PPPP, ni kwamba bajeti ya serikali ni kama kasungura kadogo hivi ambako kanatakiwa kagawanywe katika maeneo mengi. Kwa hiyo inapofika kale kasungura namna ya kukagawanya huwa inafika mara serikali kwa kweli inashindwa ipeleke wapi ifanye. Sasa katika njia za kuona kwamba fedha zinapatikana kutoka vyanzo mbadala, ndipo pakaanzishwa mfuko wa maji wa Taifa ambao wenyewe unapata fedha zake kutoka katika tozo ya shilingi 50 kwenye lita ya mafuta ya petroli, kila lita ambayo inaingia nchi hii shilingi 50, lakini kila lita ya mafuta ya dizeli shilingi 50. Kwa hiyo kila unapokwenda kununua mafuta katika kituo cha mafuta unachangia shilingi 50 kwa kila lita. Zile fedha zinakusanywa na TRA, halafu zinakwenda hazina, hazina zinakwenda katika mfuko. Sasa manufaa makubwa ya mfuko huu ni nini? La kwanza kabisa ni kwamba unakwenda kutengeneza njia mbadala ya kuweza kutekeleza miradi ya maji. Ni sawasawa na wewe uko hapa katika shirika la utangazaji Tanzania, Una ajira yako TBC, lakini haikukatazi wewe kuwa na biashara nyingine ya kukuingizia kipato au kuwa na shughuli nyingine ya kukuingizia kipato.
TBC.
Na serikali nayo ni hivyo hivyo kwamba chanzo cha mapato ya serikali ni bajeti kuu, lakini inabidi zipatikane njia nyingine za kuweza kupata fedha kwa ajili ya maendeleo ya sekta kwa sekta. Sasa kwa upande wa maji, mfuko wa maji wa Taifa unatengeneza chanzo cha uhakika na chanzo kikubwa sana cha fedha cha utekelezaji wa miradi ya maji hapa nchini. Na nikupe tu baadhi ya miradi ambayo imenufaika kwa haraka haraka.
Unafahamu pale katika mkoa wa Pwani kuna bwawa la Kidunda linajengwa pale kwa ajili ya kuhifadhi maji ya mto Ruvu kutumika Dar es Salaam kwa muda wote. Fedha zimetoka katika mfuko wa maji wa taifa. Lakini kuna mradi umekwama kwa muda mwingi sana, mradi wa maji wa Same Mwanga umekaa kwa miaka zaidi ya 10, lakini mfuko wa maji wa taifa umeingiza fedha pale, mradi juzi umezinduliwa. Lakini kuna mradi wa maji katika mkoa wa Geita chini ya GEUWASA, vile vile katika wakala wa huduma za maji vijijini wanapata fedha zao kutoka katika mfuko wa maji ya taifa. Lakini faida nyingine muhimu au kazi ambazo mfuko unatekeleza ni pamoja na kwamba umekuwa sasa kimbilio la upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Naposema kimbilio na maana gani? Nina maana kwamba ipo miradi ya maji ambayo inapangiwa fedha kutoka kwenye mfuko wa bajeti ya serikali kuu. Lakini kwa kuwa serikali kuu inategemea makusanyo ya zile fedha, wakati mwingine malengo hayafiki. Kwa hiyo mradi ulikuwa utekelezwa kwa mwaka wa fedha huu unalala, unakwenda katika mradi wa fedha unaofuata, na hatujui pia kwenye bajeti inayokuja kama itapatikana. Kwa hiyo mradi ulikuwa unaweza kukaa miaka 5. Sasa hivi hiyo miradi ya namna hiyo imepata kimbilio. Kama huku kwenye serikali kuu inakwama, basi watu wa Wizara ya Fedha wanafanya utaratibu, Wizara ya Maji wanachukua fedha kutoka katika mfuko wa maji wa taifa na kupeleka kwenye hiyo miradi mingine. Lakini mfuko huu pia umeweza kukwamua. Anet, nikwambie, kabla ya kuanzia kwa mfuko huu kuna miradi ilikaa miaka 10 haijatekelezwa. Lakini kwenye kila bajeti inatajwa, kwenye kila bajeti inatajwa. Na mradi unaweza kuwa unataka bilioni labda 2 kutekelezwa, lakini kwenye bajeti fulani zinapelekwa shilingi milioni 30 au milioni 40. Sasa hebu niambie, kwenye bilioni 2 mpaka kufikia.
Mpaka kufikia hapo.
Kwa hiyo unakuta wananchi wanakata tamaa, unakuta wanaushikia ule mradi wanakuwa hawaelewi. Sasa kupitia mfuko wa maji wa taifa, hizo story sasa hivi hazipo. Tembelea mikoa yote, tembelea wilaya zote, hautakutana tena na mradi wa maji ambao umekaa miaka 7 bila kutekelezwa, mradi wa maji ambao umekaa miaka 8 bila kutekelezwa, mradi wa maji ambao umekaa miaka 5 bila kutekelezwa. Hiyo miradi yote imekwamuliwa kutokana na fedha zinazotoka katika mfuko wa maji wa taifa. Lakini jambo jingine muhimu sana, mfuko huu wa maji wa taifa umechangia kwa kiasi kikubwa kufikiwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 ya kuona kwamba huduma ya maji mijini inakwenda asilimia 95 na huduma ya maji vijijini inakwenda kwa asilimia 85. Mfuko huu unatoa fedha nyingi sana kwenda wakala wa huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini, RUWASA. RUWASA sasa hivi wana fedha nyingi za kutekeleza miradi kutoka katika mfuko wa maji wa taifa. Lakini jambo jingine muhimu kabisa ni kwamba mradi huu sasa umetoa amani kubwa sana kwa watendaji katika sekta ya maji. Unajua, unapokuwa mtendaji kwenye sekta ya maji unahusika na sayansi. Mradi unaoubuni utekeleze leo ukakwama kwa miaka 5, kuna mabadiliko mengi sana yanafanyika ya bei, ya mazingira. Sasa utakapokuja kupata fedha, labda tena unaweza kabidi uende tena kama kwenye upembuzi yakinifu, kwa sababu hata idadi ya watu ambao wanaishi lile eneo watakuwa wamekwisha ongezeka. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ni baadhi ya manufaa dhahiri shairi ambayo yameletwa na mfuko wa maji wa taifa.
Kabale, asante. Sasa tena tukaangalia ni ubunifu gani ambao umefanywa na mfuko katika kuhakikisha hizi mamlaka sasa zinapata pia fedha na kwenda kutatua changamoto au kuboresha zaidi upatikanaji wa maji.
Ni kweli katika sekta ya maji kuna makundi mawili. Zipo mamlaka za maji na usafi wa mazingira mijini na zipo huduma za maji vijijini ambazo ziko chini ya RUWASA, wakala wa huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Sasa utaona kabisa kwamba mamlaka za maji mijini, kwa mfano DAWASA katika jiji la Dar es Salaam, labda Mwanza MWAUWASA, na vivyo mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Morogoro au Tanga, huwezi ukalinganisha mapato yake na wakala wa huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini katika wilaya ya Ludewa au katika wilaya ya Kyerwa au wilaya ya Nachingwea. Moja kwa moja utaona kabisa kwamba mapato ya MWAUWASA hayawezi kulingana na mapato ya RUWASA katika wilaya ya Kyerwa. Kwa hiyo mfuko wa maji wa taifa, kwa kutambua kwamba hizi mamlaka za maji mijini walau zina vyanzo vikubwa vya mapato, kwa hiyo wakaona wawafungulie Waje na ubunifu, wawekee dirisha la mikopo ya masharti nafuu. Kwa hiyo navyozungumza nawe sasa hivi, mfuko wa maji wa taifa umefungua dirisha la mikopo yenye masharti na riba nafuu kwa ajili ya mamlaka za maji mijini, lakini hata zile ambazo ziko pembezoni zikajipiga kifua kwamba si tukipata mkopo wa milioni 400 tukasambaza maji kwa watu wetu tuna uwezo wa kulipa, basi waende wakakope, hizo fedha zinawasubiri. Na kuthibitisha kwamba mfuko wa maji wa taifa tayari hili dirisha la mikopo limeanza. Tayari kuna kama taasisi 5 za mamlaka za maji zimekwisha chukua fedha. Kwa mfano RUWASA katika wilaya ya Bunda, ile nani taasisi ambayo inatoa huduma ya maji katika wilaya ya Bunda, wamechukua mkopo wa milioni 800 wa masharti nafuu na riba nafuu kutoka mfuko wa maji wa taifa. Lakini watu wa Tanga UWASA wao wamechukua bilioni 1.5 kwa ajili hasa ya kununulia hizi mita za malipo kabla. Unakumbuka Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba kwenye sekta ya maji mita za malipo kabla zipelekwe kwa wateja kutoa malalamiko.
Ni mtu mita yake ya maji atumie alichokilipa. Pesa yake ikimalizika mita inakata, atakwenda kuyanunua mengine apate kutumia.
Kwa hili agizo, kwa sababu limekuja kama agizo, linahitaji fedha utekelezaji. Kwa hiyo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, Tanga UWASA, wao wamechukua bilioni 1.5 kwa ajili ya kununua hizo mita. Lakini kuna DAWASA katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, wao wamechukua mkopo wa bilioni 3. Lakini vile vile wengine ambao wamechukua mkopo huo ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha, wamechukua bilioni 1. Vile vile mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Geita, GEUWASA, wamechukua milioni 800. Hizi fedha sasa badala ya mfuko wa taifa kuwapa tu kama zawadi kutekeleza, sasa wanakopa zinarudi. Kwa hiyo zikirudi
Kwa sababu nao wanakwenda kuzalisha na wakizirejesha maana yake watakopa tena, tatizo jingine.
watakopa tena, na hapo Sekta ya maji inazidi kuboreshwa. Lakini yote hii ni akili tunduizu, maono makubwa kabisa ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso Wembe Jembe, lakini pia uongozi katika mfuko wa maji wa taifa. Kwa hakika sekta ya maji tuko vizuri kama taifa.
Kwa hakika sekta ya maji tuko vizuri kama taifa. Watoto wa mjini wanasema watu wapewe maua yao.
Maua yao.
Wewe maua unampa nani sasa? Kutokana na haya mazuri ambayo umetuambia yamefanyika katika sekta ya maji, ambayo mimi naona na wewe unaona na Mtanzania anaona.
Na kujibu kwa fumbo, ninayempa maua yangu yanayochanua ni Wembe Jembe. Wembe Jembe ni nani?
Hapo mimi moja kwa moja naweza nikasema ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa namna moja ama nyingine pia amemtua mama ndoo kichwani. Tusemeje, amemtua zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi maua naelekeza huko.
Asante sana, asante sana.
Asante sana Kabale kwa muda wako. Mtazamaji wa TBC Digital, sisi tunahitimisha kwa namna hiyo. Usichoke kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea kukuletea uchambuzi mbalimbali wa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini yenye maslahi mapana kwa taifa letu.